Pamoja na watoto, amejiunganisha na watoto wa Mungu.
Look at verse number 7.
Angalia ule mstari wa 7.
And the Lord said to Satan,
Na Bwana akamuuliza Shetani,
"From where do you come?"
umetoka wapi wewe?
So Satan answered to the Lord and said, "From going to and fro on the earth."
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani
And from walking back and forth in on the earth.
na katika kutembea huku na huku humo duniani.
My brothers and sisters, the devil, regardless of how he tried to camouflage and look like the children of God, God noticed that he was in there.
Dada zangu na kaka zangu, hata jinsi ambavyo shetani anajaribu kujibadilisha na kujichanganya na watoto wa Mungu, lakini Mungu anajua kwamba yuko katikati yao.
Watch this, watch this, watch this.
Angalia hiki, angalia, angalia, angalia.
The Bible does not say the children of God invited him.
Biblia haisemi watoto wa Mungu walimwalika shetani.
You don't need to invite him.
Hauhitaji kumwalika shetani.
I said, this guy, you don't need to invite him.
Nasema huyu ibilisi hautakiwi, hauhitaji hata kumwalika.
He's so crazy.
Ni kichaa kweli kweli.
Very sneaky.
Yuko mwerevu sana, mjanja mjanja.
The children of God did not invite him.
Watoto wa Mungu hawakumkaribisha.
He came among them.
Alikuja katikati yao.
Thank God he saw him.
Asante Bwana Yesu kwa kumuona.
I said, thank God, God saw him.
Asante Mungu kwa kumuona, alimuona yule ibilisi.
Hallelujah. I said, hallelujah.
Haleluya. Nasema haleluya.
I'm trying to imagine how the children of God were shocked when they heard God talk to the devil.
Najaribu kufikiria jinsi watoto wa Mungu walivyoshtuka walipomwona Mungu anaongea na shetani.
I'm trying to picture
Najaribu kuwa na ile picha
how he dressed that day.
ambayo shetani alivaa namna gani siku hiyo.
He probably dressed like St. John.
Labda alivaa kama yule mtakatifu Yohana.
The children of God could not tell who he was.
Watoto wa Mungu hawakuweza kumtambua yeye ni nani.
Even to this day, we got people who dress so good,
Hata siku ya leo tuna watu ambao wanavaa vizuri sana, lakini wamejaa ibilisi.
but they're full of the devil. God saw the devil among the children of God.
Kwa hiyo Mungu aliona shetani katika wana wa Mungu.
He called him out.
Alimwaibisha, akamwaibisha, akamwita na kumwaibisha.
He called him out. He called his name.
Akaita jina lake.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
I pray in the name of Jesus, and the devil that has found his place in your family,
Maombi yangu ni kwamba kwa jina la Yesu, shetani yote amepata nafasi kwenye familia yako,
and the devil that has found his place in your job,
shetani yote amepata nafasi kwenye kazi yako, kwa jina la Yesu, May God, Mungu amwaibishe na kumwaibisha na kuita jina lake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus, may God call him out. In the name of Jesus. In the name of Jesus. And so God asked the devil,
Kwa hiyo Mungu akamuuliza shetani,
where have you been?
umetoka wapi?
He said, I've been going around, looking around, walking around, visiting people and everybody.
Shetani akasema, nimekuwa nikitembea huku na huku kuwatembelea watu na kila mtu.
Listen to me, listen to me.
Nisikilize kwa makini.
Even to this day,
Hata siku hii ya leo,
this same devil,
huyu shetani huyu huyu
he's still walking from one house to another.
bado anatembea kutoka nyumba moja hata nyumba nyingine.
He is visiting even our kids when we don't know.
Anawatembelea hata watoto wetu wakati sisi hatujui.
He's talking to our kids and lying to them when we don't know.
Anaongea na watoto wetu na kuwadanganya bila sisi kujua.
This same devil,
Huyu shetani huyu huyu
he's watching every blessing God has given us.
anaangalia kila baraka ambayo Mungu ametupa.
He's walking around even to this day.
Anatembea hata siku hii ya leo.
But in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, may God call him out.
Lakini kwa jina la Yesu, lakini kwa jina la Yesu, lakini kwa jina la Yesu, Mungu amwaibishe.
May God expose him.
Mungu amwaibishe na kumfunua.
May God expose him and kick him out of our family.
Mungu amfichue na kumfukuza kabisa kutoka kwetu, na kumtoa kabisa kwenye familia zetu, na kumfukuza kabisa kwenye ndoa zetu, na kumtoa kabisa kwenye watoto wetu kwa jina la Yesu.
And kick him out of our family. And kick him out of our marriages. And kick him out of our children. In the name of Jesus. Put your hands together, bless the Lord.
Piga makofi na kumtukuza Mungu.
Come on, somebody. Come on, clap your hands for the Lord.
Come on, piga makofi na kumtukuza Mungu in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo. And so verse number 8.
Kwa hiyo mstari wa 8.